Hiyo zinakuwa zina flow nyingi sana. Mtumishi wa Mungu, hata unaweza ukashangaa watu wanaanzisha fursa mahali hapo hapo ulipo. Yaani unapokaa hapo hapo mtu anaanzisha kitu fulani, biashara fulani hapo, alafu inakuwa inaendelea vizuri. Unashangaa kwamba kwa nini mimi sikuona? Sio ukiona, huwezi kuona. Kwa kama unahitaji zile idea za mbinguni, idea za kuiendea yale mashindano ambayo Mungu ameyaweka mbele yetu, idea za kufanya vitu watu wanashangaa, hiki kitu amewezaje kukifanya? Hizo idea haziwezi ka flow kwenye contaminated pipe. Sijui kuna mtu ananielewa? Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana atusaidie sana. It can never flow. Unaweza kupenya mahali kama hapo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba hivyo vitu viwili tena navyo kwa pamoja. Kumaliza muda wangu, it's okay. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye kitu cha prayer. Daudi anasema katika Zaburi 91 91 juu mahali pa nini? Basi kuna point nilisema kwamba nguvu not in the public, in a secret place, katika mahali pa siri. And then ukitoka hapo watu wanashangaa, hii hivi huyu amefanya fanyaje? Nisikilize vizuri. Daudi sio kwamba kumshinda Goliathi pale ilikuwa tu ni kitendo cha mara moja. Wakati mtu hamuoni, haonekani machoni pa watu, anaonekana asiyefaa, lakini akiwa huko huko mzuri huko huko. Oh my God, anapambana na simba, anapambana na madudu, anashinda. Pia watu wanafikiri kwamba ndio mwanzo wa vita Daudi, lakini kumbe wakati alipokuwa kule hakuna mtu anamuona. Hey, his power, kumbe is built in a certain place. Mahali pa siri unapochomoza umebeba majibu ya watu. My God, alipokuwa anatoka, amekuwa huko mzuri siku nyingi, amekuwa kwenye kazi siku nyingi. Hey, ilipofikia wakati anatoka, hey, amebeba majibu ya taifa zima, amebeba majibu ya taifa zima. Hey, kama bado alikuwa imesumbua taifa siku nyingi, mtu ambaye alikuwa siri tu, mtu na mtoto, lakini kwa sababu alijua kuyatumia majira ya nyakati hizi ambazo mtu wangu thamani yangu, wewe nitengeneze uwezo wangu, na itakapotokea, hey, tabeba majibu ya watu. Get power the nation. Hey, my God, help me. Yes. God. Para do Zela mama kata. Rapasekete parusa pamakata. Rika. Hey! My God. Wakolosai 12 utasoma mtu mmoja, habari ya mtu mmoja inasemaje? Utaisoma. Wakolosai 12. Mmoja alikuwa anaitwa Epafro. Habari yake iko pale.
Kolosai 4:12 inasema, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
Ehe. Akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake. Huyu ni Epafro, mtu mmoja. Yeye analiombea kanisa ili wale waimarike. Kama wewe ni mwombaji, kama wewe ni mwombaji na kuliombea kanisa, endelea na hiyo cause. Usisubiri mtu kukusifia, usisubiri mtu kukuona. No. Narudia hii mara nyingi sana kwamba the real power is built in a sacred place. Let me give you, ngoja nikupatie point niliandika kwa Kiingereza, wale wa Kiingereza. Behind every strong person is a story of sacrifice that most people never see. Nyuma ya mafanikio ya mtu yeyote yule, nyuma yake ni sadaka. Behind is a sacrifice that most people never see. Ni sadaka.